Mapigano kati ya kundi la waasi la M23 na Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wake yameshika kasi katika mji wa Goma, DRC, huku maisha ya raia nchini humo yakizidi kuteketea. Kuangazia jambo hilo katika jicho la kiuchambuzi, Land Dwellers imefanya mahojiano na Hamduny Marcel. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania. Anaanza kwa kutueleza ni kwa nini imekuwa vigumu kwa sasa kulidhibiti kundi la waasi la M23.
Sio mara ya kwanza hii kucharuka, wamefanya hivyo, na kuna wakati walikamata maeneo makubwa sana ya jimbo la Kivu ya Kaskazini. Sasa hivi bado wamekamata Masisi, wamekuja Kivu nini Goma, ambako bado na kwenyewe wanaonekana kuzidiwa nguvu na kadhalika, lakini si mara ya kwanza kuwa hivyo. Sasa kwa nini wamecharuka? Ni kwamba sasa hivi wamepatana nguvu zaidi za majeshi ya Rwanda ambayo yanakisiwa zaidi ya 4,000 wameingia na wanatumia silaha za kisasa. Labda ungeniambia kwa nini hawakufukuzwa mapema kama ilivyokuwa siku zingine zilizopita, lakini mara hii wamepata nguvu kubwa kutoka kwa serikali ya Kigali ambayo inakisiwa kwamba wamewapa silaha na kuwapa wanajeshi na masala mengine ya kuwasaidia kuweza kupigana kwa nguvu kubwa zaidi hadi kuyazidi majeshi ya Kongo nguvu ambayo hayakuwa mengi katika mji wa Goma, na matokeo yake kukamatiwa mji wa Goma ambao sasa hivi ndio taratibu wanaweza kuchukua baadhi ya maeneo na kuyarudisha.
Rwanda inaliunga mkono kundi la M23. Yenyewe inanufaika na nini hasa kwenye hili?
Inanufaika vikubwa kwa sababu kuna nchi ya Kongo, lile jimbo la Goma, yani hiyo Goma, hiyo jimbo la Kivu lina karibu asilimia 70 ya madini yote yanayochimbwa Kongo, na misitu mikubwa vile vile inapatikana, na ndio kuna wanyama vile vile huko Virunga, na kuna mambo mengi sana kwa ujumla, na kuna mji mkubwa huo wa Goma ambao ni wa pili baada ya mji wa Kinshasa, ukifuatiwa na Goma alafu Lubumbashi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani wananufaika, na ndio mkoa uliopakana na ndio jimbo lilopakana na Tanzania upande mmoja, inapakana na Burundi na Rwanda na Uganda vile vile. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwenye eneo lenye mipaka mingi. Kwa hiyo kuna manufaa mengi ya kibiashara, manufaa mengi mengine ya mambo mengine, ndio maana inakuwa ndio jimbo ambalo linaangaliwa zaidi pengine. Kwa hiyo wananufaika zaidi serikali ya Kigali kutokana na kuchimba madini, kukata mbao, lakini hata kilimo, kwa sababu nchi ya Rwanda ni ndogo na haina ardhi kubwa ya kilimo. Kwa hiyo wananufaika sana mazao yanalimwa Goma na maeneo hayo yote ya Masisi na kwingineko.
Kufuatia mapigano hayo huko DRC, mzozo umeibuka kati ya rais wa Rwanda na rais wa Afrika ya Kusini, ambapo rais wa Rwanda Paul Kagame amemwambia rais wa Afrika Kusini Ramaphosa, endapo Afrika Kusini itapendelea vita basi Rwanda iko tayari. Ni kipi kinampa jeuri zaidi rais wa Rwanda Paul Kagame?
Rwanda inaweza kupigana na nani? Rwanda inaweza kupigana na South Africa. Hilo si jambo lenye kumhitaji mwanahabari mahiri kujua, sababu nguvu ya South Africa ya kijeshi ni kubwa na hata nguvu ya Tanzania ya kijeshi ni kubwa sana, na kuna wakati walikuwa askari wa Tanzania wakikimbiza wa M23 na majeshi ya Rwanda hadi ndani ya Rwanda kwenye na Uganda. Sasa mbona hakusema hayo maneno? Kwa hiyo ni maneno tu ya mfamaji. Nafikiri anapewa kiburi na mataifa ya magharibi kwa ujumla yananufaika na vita ya Kongo kutokana na madini yanayopatikana kule na kadhalika na kadhalika.
Jumuiya ya Afrika Mashariki imefanya kikao cha dharura kuhusiana na yale yanayoendelea huko Goma, lakini rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye hawakuhudhuria kikao hicho. Hii inamaanisha nini kwenye ulimwengu wa kidiplomasia?
Mgogoro ulivyo sasa hivi ni mkubwa. Burundi imo katika moto vile vile kama ilivyo Rwanda na Kongo. Ijulikane kwamba huyu rais wa Kongo ni mkuu, yani amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kongo. Nchi yake imevamiwa, halafu na majeshi yake nayo yamevuka mpaka yameingia Rwanda, Gitega na Rubavu na kadhalika. Unategemea nini? Kwa sababu huyu ndio amiri jeshi. Kuna masuala yanayokuja kutoka mstari wa mbele wa vita, kuna wale wanaopigana kuikomboa Goma, kuna wale walioingia katika nchi ya Rwanda, wote wanategemea maamuzi ya amiri jeshi mkuu katika baadhi ya mambo. Unamwahitaji atoke huyu aende kushiriki mikutano mingine ambayo pengine ina shida zingine za namna hiyo. Lakini la pili, Kenya ambaye ni mwenyekiti wa mkutano huo vile vile anatuhumiwa kumuunga mkono Rwanda katika baadhi ya masuala, japokuwa anaonekana zaidi kubadilika. Kwa hiyo tujue hapo kuna uadui na kadhalika, lakini pia majukumu makubwa yanamkabili rais wa Kongo kwa hali ya sasa, isingekuwa rahisi sana kutoka na kwenda kwenye mkutano, hata kama ingekuwa anafanyika mkutano kwa njia za kimtandao.
Kwa haya yote ambayo yanaendelea sasa, je, Tutegemee chochote kutoka kwa rais wa DRC kukaa meza moja na kundi la M23 kumaliza tofauti zao?
Kuna vitu vingine vya mzaha na ni mzaha kweli kweli. Hivi wewe mwizi unakaa naye kikao cha kujadili nini? Jiulize. Mwizi anakuja nyumbani kwako, anavamia, anachukua ng'ombe, mbuzi kidogo, anambaka na mke wako, alafu mnaambiwa ili kumaliza mgogoro huu mkae kikao kwanza kujadili jinsi ya kukutana. Nani anaweza kufanya? Nini? Nafikiri bado kuna mzaha na kujawa na hatua madhubuti za kuweza kumaliza mgogoro huu. Nafikiri dawa rahisi kuliko zote ni nchi za Afrika Mashariki kujitolea kumpika Kagame na hao majeshi ya M23. Si masuala ya mazungumzo yasiokuwa na manufaa. Kwa mazungumzo yafanyika mengi hajaleta manufaa. Kwa hiyo bora kupigana na kumaliza fitina kwa njia ya mtoa bunduki. Hiyo ndio jinsi ya kumaliza jeuri ya Rwanda, haswa Kagame na utawala wake ambao kwa ujumla unafanya mambo ambayo hayaeleweki ya kuleta mtafaruku katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Asante sana Hamduny Marcel kwa uchambuzi huo.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni Hamduny Marcel akichambua kinagaubaga juu ya machafuko yanayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Endelea kufuatilia Land Dwellers kwa habari zaidi.